Amen.
Ninachomshukuru Mungu wa Ayubu, Mungu alimjulisha Ayubu nini chanzo cha madhara anayopitia.
Amen.
Unanielewa? Kwa Ayubu alijua mateso yote haya nilionayo mpaka kunifikisha hapa, shetani ametia timu kwenye maisha yangu, machoka tayari ametia timu kwenye maisha yangu
Yangu.
na yamemeza kila kizuri nilichonacho, lakini amemeza mali naye ataitapika tena, na Mungu wangu ninayemtumikia atayatoa matumboni mwake.
Amen. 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 Amen.
Nikuulize, shetani alitapika kutapika?
Alitapika.
Shetani aliyatoa kuyatoa?
Aliyatoa.
Alitoa mazuri zaidi ya yale au alitoa kama yale? Sasa nataka nikuambia, haijalishi shetani amemeza ndoa yako, haijalishi amemeza mwili wako, haijalishi amemeza uzao wako, haijalishi amemeza uchumi wako, atatapika leo leo hapa hapa.
Amen. Amen. Yes. Amen.
Sema atapike vyote kwa jina la Yesu.
Atapike vyote kwa jina la Yesu.
Kwa hiyo unauona ushujaa wa Ayubu, unaliona tumaini la Ayubu, na unaziona nguvu za nani?
Amen. Amen. Za Ayubu.
Nguvu ya mtu yeyote aliyeokoka ni tumaini alilonalo mbele za Mungu.
Amen.
Hujanielewa hapa? Ni tumaini alilonalo mbele za nani?
Amen. Mbele za Mungu.
Kwa utawala wa nyoka, hebu sema tena amina.
Amen.
Ulipoingia kwenye ukoo wa Ayubu au kwenye familia ya nani?
Ya Ayubu.
Ya Ayubu, ukafagia kila kitu,
Amina.
ukabakiza uhai. Ninachomshukuru Mungu, adui ameua vitu vingi vya kwako, lakini hajakuua wewe.
Amen.
Hujanielewa hapa? Amekubakiza wewe, amekubakiza wewe.
Amen. Amen.
Kuna sababu kwa nini wewe umebaki.
Amen.
Uchumi unaweza ukaenda ndio, ndoa inaweza ikaenda ndio, kibali kinaweza kikaenda ndio, cheo kinaweza kikaenda ndio, heshima inaweza ikaenda ndio, lakini kuna sababu kwa nini wewe umebaki.
Amen. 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 Amen.
Kuna sababu kwa nini wewe umebaki, na sababu hiyo ni kwa ajili ya siku kama ya leo.
Amen. Umebaki. Yes.
Lazima atapike kila alichomeza, lazima atapike kila kilichomeza.
Amen. Amen.
Sema ewe joka, sema ewe nyoka, uliyetia timu, unayetawala kwenye maisha yako, sema leo nimejipata.
Ewe joka, ewe nyoka, uliyetawala kwenye maisha yangu, leo nimejipata. Amen.
Hivi unanihakikishia umejipata leo?
Amen.
Unanihakikishia leo umejipata?
Yes.
Uko tayari tumtapishe nyoka baraka zako?
Amen.
Sifa mojawapo ya shetani ni kumeza, na akimeza, Mungu akiamua atapike, anatapika.
Amen. Amina.
Utanielewa hapa.
Amen.
Uliona shetani alivyomeza Yona akiwa amevaa umbo la nyangumi.
Amina. Amen.
Hebu sema tena amen.
Amen.
Samaki aina nini?
Aina ya ngumi
Akameza mtumishi
wa Mungu.
kwa sababu ya makosa yake, si ndio? Kwa sababu ya makosa ya mtumishi wa nani?
Amen.
Na ndio maana unapokosea unampa shetani, unamfanya shetani aachame.
Amen.
Mwambie mwenzako, unapofanya kosa kwa Mungu unamfanya shetani afanye. Kama ungejua kwamba unapokosea kwa Mungu shetani anaachama, ungekimbia makosa.
Amen.
Nakwambia ungekimbia nini?
Makosa.
Ungekimbia makosa. Kwa kila kosa unalolifanya ambalo ni chukizo kwa Mungu linamfanya shetani afanye, na akiachama
Amen. Achana. Anakumeza.
anaanza kumeza.
Amen.
Kwa kosa la Yona lilimfanya shetani afanye achame na akameza. Kwa akawa anajiburudisha shetani, anafurahi kwamba sasa hiki kitu kwa sababu kilikuwa kimeandaliwa. Unajua shetani anaijua kesho yako. Kwa alikuwa akiangalia kesho ya Yona, anaona Yona anaenda kuwa sababu ya ukombozi wa watu wa Ninawi wote, ambao shetani anaona watu wa Ninawi wote nimeshawakamata.
Amen. Amen.
Hivi unanielewa?
Amen.
Wote nimeshawaweka kwenye himaya yangu.
Yangu.
Sasa huyu anataka ninyang'anye hii himaya yote.
Amen.
Kwa hiyo sasa taratibu akaanza kumfuatilia nani? Yona. Kwa hiyo mimi nasema mawazo ya Yona kumkaidi Mungu hayakutokana na Yona mwenyewe, bali shetani alikuwa ameshatia nini?
Amen. Amen. Timu.
Saa nyingine ukiona watu wanavurugwa, usianze kuwalaumu wao kwanza.
Amen.
Kuna aliyetia timu.
Amen.
Shughulika na aliyetia nini?
Timu.
Shughulika, hii natumia lugha ya mitaani au ni ya kanisani? Shughulika na aliyetia nini? Aliyetia timu. Lazima na mtaani tupaguse paguse ili watu watuelewe. Shughulika na aliyetia nini? Aliyetia timu. Hebu sema tena amen. Kwa nini? Yona, hebu sema tena amen.
Amen.
Ghafla anaanza kumkaidi nani? Mungu anamwambia nenda nao, anasema mimi siendi, naenda wapi?
Tarshishi.
Ubishi kazi yao.
Amen.
Kwa nini? Na tunaona ule ubishi anausimamia anaenda, lakini hatuoni anafika wapi.
Amen.
Tunaona anaishia njiani. Ila shetani alikuwa anamuonyesha Tarshishi utafika.
Amen.
Tarshishi ni pazuri, Tarshishi panangaa, Tarshishi watu ni waelewa, watakusikiliza, watakupokea.
Amina. Amen. Amen.
Hebu shetani anamuonyesha vyote hivi. Yona akilala akaamka anasema hapa sio Tinde ni Mwanza.
Amen.
Hujanielewa? Hapa sio Tinde ni wapi? Kwa sababu tayari ameona uzuri wote wa Tarshishi.
Amen.
Ila shetani amwambii kwamba wakati unaenda Mwanza kuna daraja linaitwa wapi? Mungu, hautakatiza.
Amen.
Hautafanyaje?
Hautakatiza.
Hautakatiza, basi litapindukia pale. Ndicho kilichompata Yona. Hebu sema tena bibi. Na ndicho kinachowapata wengi hapa.
Amen.
Leo Bwana akunasue kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Lango la ndoto zako shetani analitapika leo.
Amen.
Analitapika leo.
Amen.
Sema tapika baraka zangu.
Tapika baraka zangu.
Mojawapo ya baraka ulizonazo ni lango la ndoto.
Amen. Amen.
Lakini limekuwa na madhara kwa sababu shetani amefanyaje?
Ametia tu.
Amelimeza.
Amen.
Kwa kama amelimeza analitumia kama anavyotaka. Leo kuna watu mambo mengi yatakombolewa.
Amen.
Nakuambia sio ndoa tu peke yake, wala sio mwili tu peke yake, wala sio tu uzao peke yake.
Amen. Amen.
Na lango la ndoto linatapikwa leo.
Amen. Amen.
Kuna watu baada ya ibada ya leo zitaanza kuja ndoto zinazomaanisha, zitaanza kuja ndoto nzuri.
Yes. Amen. Yes.
Unashangaa mtu alitoka out amevaa shera miaka 10 imepita, ndoa haijaonekana.
Amina.
Shera ili shera alivalishwa na nani? Ili shera alivalishwa na nani? Ndio sio tena hapo. Hapo tunaona shetani anajitahidi kumletea ndoto ili kumtuliza tuliza, kumuonyesha kwamba kinachoendelea ni kizuri, tulia. Kumbe ni taharuki tu. Wewe sio tena hivi.
Amen.
Nasubiria vitokeze. Leo vitatokeza kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema lango la ndoa yako linatapikwa leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu. Kwa tunapozungumzia nyoka, tunazungumzia uwepo wa nini?
Amen. Wanyoka.
Wa shetani. Hebu sema tena hivi.
Amen.
Ukiangalia kwenye kitabu cha Isaya 27, unaona sasa uwepo wa nyoka unavyotenda kazi. Unavyotenda kazi. Nitaenda kwa haraka kidogo, niwashie ile maiki nyingine. Unaona uwepo unavyotenda kazi. Ukiangalia kwenye kitabu cha Isaya sura 27, nisomee pale kama umefika. Isaya 27
Mstari wa ngapi?
wa kwanza.
Katika siku hiyo Bwana
Katika siku hiyo
kwa upanga wake ulio mkali,
Bwana kwa upanga wake ulio mkali, ulio mkubwa, ulio na nguvu, atamwadhibu Lewiathani.
ulio mkubwa, ulio na nguvu, atamwadhibu Lewiathani, nyoka yule mwepesi,
Hebu sema tena nyoka mwepesi.
nyoka mwepesi, nyoka mwepesi, nyoka mwepesi.
Sema tena nyoka mwepesi. Hebu sema tena nyoka mwepesi. Unaelewa maana ya wepesi? Eh? Kiwepesi. Tunapozungumzia wepesi tunamaanisha nini? Yaani amenikamata kwa wepesi sana.
Amen.
Amenishika kwa wepesi sana. Amenifanya kwa wepesi. Tunauona uharaka sasa wa kuwaisha jambo, si ndio? Kulifikisha kwenye malengo. Kwa hiyo usisahau kwamba kuna joka inaitwa nini?
Mwepesi.
Mwepesi. Yaani huyu nyoka ni nyoka ambaye akitumwa kuja kushambulia wewe. Hebu sema tena amen. Huyu ni mfalme wa shetani. Ukija una asilimia zaidi ya 89 ya kukukamata. Hivi unanielewa?
Amen.
Haijalishi una sura nyeusi au ya buluu au ya njano.
Amen.
Unasema huyu kwa wepesi tutamkamata. Sasa ili ukamatike kwa wepesi ni pale ufalme wa nyoka unapofanya nini? Ni pale ufalme wa nyoka. Hebu sema tena amen.
Amen.
Unapokuja kushambulia wewe ukiwa umejificha kwa kutumia mwamvuli wa neno la Mungu.
Amen.
Hivi unanielewa?
Amen.
Hivi unanielewa?
Amen.
Unajua nyoka alitaka muangamize Yesu kwa wepesi. Na kwa nini alitaka muangamize kwa wepesi? Ni pale alipotia timu. Hebu sema tena amen. Kuja kumlaghai akiwa amejificha kwenye neno la nani? Hapo nakuambia utapatikana kiwepesi.
Wepesi.